Kisinda kutesti mitambo kibabe. Ni wazi sasa kwamba Tuisila Kisinda ataanza kutesti mitambo rasmi kwenye Ligi Kuu Bara dhidi ya timu ngumu na tata Ruvu Shooting baada ya jana mamlaka za soka kusogeza mbele mechi dhidi ya Ihefu. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema Kisinda yupo fiti kukabiliana na timu yoyote sasa kutokana na mazoezi maalum aliyokuwa akiyafanya tangu ametua. Yanga ilipaswa kuwa ugenini dhidi ya Ihefu Septemba 29 mwaka huu, lakini sasa watakutana Novemba 29 mwaka huu. Timu hiyo imeganda mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara, huku wao wakishinda tatu na kutoka sare moja. Nabi ambaye amekwenda kwao Fasa kuweka mambo sawa, alisema wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa wataendelea na mazoezi kama kawaida kuikabili Ruvu Shooting jijini Dar es Salaam. Na nukuu alichokizungumza: Tuisila tangu ametua nchini alikuwa na mazoezi maalum chini ya kocha wa viungo, ana utimamu wa mwili na yupo fiti kucheza mechi yoyote iliyo mbele yetu. Suala la kumtumia au kutokumtumia itategemea na mpango wangu wa siku hiyo, alisema na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, ni mchezaji wa Yanga amesajiliwa ili kuitumikia timu hiyo, hivyo ni lazima atapangwa. Muda ukifika ataonekana akitumikia timu, alisema Nasreddine Nabi. Alisema ni moja ya wachezaji ambao anawahitaji kwenye kikosi chake kutokana na kasi aliyonayo, na sasa amemuona kuwa ni mchezaji ambaye yupo timamu kimwili kwa mashindano ya kimataifa na ligi ambayo ina mechi nyingi sambamba na kombe la shirikisho la Azam. Anatumaini makubwa kutoka kwake kwenye suala la kuongeza nguvu. Akizungumzia ligi amesema kwamba, na nukuu alichokizungumza, ninaheshimu kila mchezo ulio mbele yangu bila kujali matokeo wanayoyapata sasa. Nahitaji matokeo ili kuendelea kuwaweka wachezaji kwenye hali nzuri ya ushindani kuelekea michezo yetu ya ligi ya mabingwa, alisema Nabi. Nabi alisema anahitaji matokeo mazuri nyumbani ambayo yatawapa nafasi ya kuendelea hatua inayofuata, huku akisisitiza kuona umakini mkubwa eneo la ulinzi, wahakikishe hawaruhusu bao. Yanga ambao wanaanza na Al Hilal ya Sudan wamepania kufanya vizuri kwenye mchezo wa nyumbani ili kuepuka fedheha ya kutolewa mapema kwenye mashindano hayo. Msimu huu wameonekana kupania kwa kusajili wachezaji wa gharama kubwa na wenye uzoefu wa kimataifa. Uongozi umesisitiza kwamba kila kitu kiko sawa na mashabiki watulie. Wakati huo huo, Kisinda chimba mkwara mzito baada ya kuruhusiwa kuichezea Yanga katika michuano ijayo ikiwemo ya kimataifa, hatua ya kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kiungo wa Yanga Tuisila Kisinda ameweka wazi kuwa ana deni kubwa na atalilipa kwa Wasudani hao. Kisinda ambaye amejiunga na Yanga msimu huu akitokea RS Berkane ataanza kuitumikia timu hiyo katika mechi zijazo baada ya kukosekana awali kutokana na usajili wake kuzuiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF baada ya Yanga kuzidisha idadi ya wachezaji wa kimataifa kutoka 12 na kuwa 13. Nyota huyo ni miongoni mwa mastaa ambao wanatarajiwa kuvana na Al Hilal ya Sudani katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa kati ya Oktoba 7 hadi 9 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kisha marudiano ugenini kati ya Oktoba 14 hadi 16 mwaka huu. Akizungumzia mchezo dhidi ya Al Hilal, Kisinda alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza hapa: nimefurahi kuona kila kitu kimemalizwa vizuri na uongozi wangu. Nilikuwa na hofu huenda kungekuwa na ugumu kufuatia sintomfahamu iliyotokea kwenye usajili wangu. Nimejiunga na wenzangu na tayari naendelea na programu za pamoja kujiandaa na michezo ijayo ya ligi kuu na ligi ya mabingwa Afrika. Nina deni kubwa kwa wanayanga ambao wanatarajia mazuri kwangu. Nimefanya kazi na kocha Florent Ibenge msimu uliopita, kila mmoja anafahamu ubora wa mbinu zake, lakini wakati huu ni Yanga dhidi ya Al Hilal, lazima nipambane kuhakikisha Yanga inafika hatua ya makundi, alisema Tuisila Kisinda. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.